Tunajua kitu ambacho hakihitaji juhudi kukipata ni kimoja tu, ni neema ya wokovu. Hiyo haihitaji juhudi za kibinadamu ili iweze kuipokea, kwa sababu ni kipawa cha Mungu. Ni kwa neema tumeokolewa, au ni kwa neema watu wanafanyaje? Wanaokolewa. Kwa hiyo katika neema ya Kristo hakuna jitihada ya kibinadamu ya mtu kupata masamaha ya dhambi, kupata ukombozi, kupata ondoleo la dhambi. Lakini mara baada ya mtu kupata neema ya wokovu, kupata kipawa cha neema ya wokovu, yanayofuata yanahitaji jitihada binafsi za mtu. Lazima mtu aonyeshe jitihada, iwe katika nafasi ya huduma tano, iwe katika mziki, iwe katika uimbaji, lazima kuwe na jitihada binafsi. Na Mungu huwa anawatumia watu ambao wanaonyesha bidii kwenye kile wanachokifanya. Biblia imesema kwenye Warumi 12 pale kuanzia mstari wa 9 mpaka mstari wa 11, imezungumza sifa mbalimbali za Mkristo. Lakini kati ya sifa ambayo nataka nizungumzie sasa ni kwenye mstari wa 11. Anasema kwa bidii, si kwa walegevu, si kwa ulegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Mungu, mkimtumikia Bwana Yesu. Mungu anataka tunapomtumikia katika nafasi yoyote ile, tuoneshe bidii katika hiyo nafasi. Iwe unamwimbia Mungu, iwe unafanya mziki, Mungu anataka kuona bidii kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale tu wanaoonyesha bidii ndio udhihirisho wa nguvu ya Mungu inakuwa kubwa katika kile wanachokifanya. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 13, utaona Mungu analiambia taifa la Israeli, anawaambia mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa bidii, kwa moyo wenu wote. Kumbe hata Mungu kujifunua kwenye maisha ya mtu lazima kuwe na bidii binafsi ya huyo mtu anayemtafuta Mungu au anayetaka Mungu ajifunue kwenye maisha yake. Paulo mtume anawaandikia Warumi sura ya 10 mstari wa 2, anasema
Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
Anasema wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini sio katika nini? Katika maarifa. Hatupasi kumtumikia Mungu katika juhudi tu, ni katika juhudi, lakini kwenye maarifa ya Mungu. Mtume Paulo anawaadresi Wayahudi, wana wa Israeli, anawaambia nyie Wayahudi mna bidii sana katika kumtumikia Mungu, ila ni katika akili zenu, sio katika maarifa ya Mungu. Kwa hiyo ni dhahiri kabisa mtu anaweza kaonyesha bidii kwenye kumtumikia Mungu, lakini kutumika kwake kusiwe katika maarifa ya Mungu. Lazima maarifa ya Mungu yajifunue ndani yetu wakati tunatumika katika nafasi Mungu alizotuweka. Kumbe hata katika uimbaji, Mwalimu Johnson, tunapaswa kumwimbia Mungu katika maarifa yake. Katika music tunapaswa kumwimbia Mungu na kufanya music katika maarifa yake. Nisikize vizuri. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, nisomee hapo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 25 mstari wa 7 anasemaje?
Na hesabu yao pamoja na ndugu zao waliofundishwa kumwimbia Bwana wote walikuwa wastadi, walikuwa 288.
Anasema wale ambao Mungu alikuwa anataka wamnyanyulie sifa na ibada, anasema walikuwa ni stadi, ni professional, walikuwa na skills katika uimbaji na music. Mungu akasema nichagulie watu wenye ujuzi watakao nisifu na kuniabudu na kufanya mziki katika ujuzi wa hali ya juu. Mungu hawatumii watu ambao ni walegevu, wanafanya ili mradi jambo liende. Sio kwa sababu tu tuna Roho Mtakatifu ni kwamba basi mambo yatajiendea yenyewe. Lazima ukae ujue ni key namba gani.
Lazima ujue ni sauti ya ngapi, mpangilio gani unapaswa kufanya. Hata kama wewe ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu, unafundisha neno la Mungu, lazima uwe na muda wa kutafakari, wa kulipembua na kulichambua neno la Mungu, ili wale unaenda kuwahubiria na kuwafundisha na kuwalisha, uweze kuwalisha kitu chenye ufahamu kitachofanya wao waweze kukua na kuleta mabadiliko. Kila kitu kinataka bidii. Ukisoma hiyo Mambo ya Nyakati wa Kwanza 15:22 utaona wakati mwingine tena anasema Kanania mkuu wa Walawi alichaguliwa kama mkuu wa kwaya kwa sababu ya ujuzi wake wa kuimba mziki. Mungu alisema namtaka Kanania awe ni kiongozi wa kwaya kwa sababu ya ujuzi wake wa kuimba mziki. Kwa hiyo kila eneo ambalo tunalotumika katika mwili wa Kristo lazima tuoneshe bidii. Biblia ya Kiingereza ndio utapata vizuri. Mtume Paulo anamwandikia Timotheo kijana wake kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15, anamwambia weka bidii, weka jitahidi kujionyesha kuwa umekubalika. Fanya kazi kwa bidii, chimbua, soma. Kuwa mtendakazi asiye na sababu ya kutayari. Kutayari ni hali ya kuwa na aibu. Yaani tumika pasipokuwa na aibu. Onesha bidii, jionyeshe kwamba umekubalika. Mungu hatumii na hawataki watu ambao ni goigoi. Kama wewe ni mhubiri, chimbua, soma neno la Mungu kweli kweli. Kama wewe ni mwimbaji, jifunze kuimba kweli kweli. Kama ni mwanamuziki, fanya muziki kweli kweli. Mungu anaangalia ile bidii na ile shauku ndani yako, anakuongeza kulingana na jitihada zako. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 anasema hata nitakapokuja, Mtume Paulo anasema hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma, katika kuonya na katika kufundisha. Anamwambia nimekaa na wewe Timotheo muda wote, umefungua kituo sehemu nyingine huko. Anaambia nitapokuja kutembelea kwenye kituo chako ufanye bidii katika kusoma, katika kuonya na katika kufundisha. Kazi ya kuchunga watu inahitaji bidii. Kazi ya usimamizi wa nafsi za watu inahitaji bidii kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Warumi hiyo sura ya 10 mstari wa 2, lazima tuonyeshe shauku kwa Mungu wetu huku tukiongozwa na maarifa yake. Mtume Paulo alikuwa anawaambia Wayahudi kwa sababu Wayahudi walikuwa wanatumia akili zao, walikubali kuongozwa na sheria na sio na Roho. Anasema mstari wa 4 wa Warumi 10, Yesu Kristo ndiye mwisho wa sheria. Yakobo sura ya 2 mstari wa 14 hadi wa 26 nitakuelezea. Inazungumza imani isiyokuwa na matendo kwamba imekufa, ni kazi bure. Mstari wa 19 Yakobo 2 anasema hata mashetani, hata majini wanaamini kwamba Mungu ni mmoja. Hata shetani, majini anaamini kwamba Mungu ni mmoja. Lakini kinachotofautiana kati ya wana wa Mungu, familia ya Kristo, na mashetani, wote tunaamini kwamba Mungu ni mmoja. Tunatofautiana kitu kimoja tu. Shetani anaamini Mungu ni mmoja, lakini hayuko tayari kutii, kufuata kile Mungu anachotaka kifanyike. Yuko opposite, kinyume na kile Mungu anachotaka kufanyika. Ila kwa habari ya kuamini, hata shetani na mashetani yanaamini Mungu ni mmoja tu. Ila kwenye kutii ndio tunatofautiana. Kwa hiyo anaposema imani pasipo matendo imekufa, anamaanisha hivi. Mstari wa 23 wa ile Yakobo 2 tunamwona Ibrahimu Alihesabiwa kuwa mwenye haki na Mungu akamweka katika kiwango cha kuwa rafiki wa Mungu? Ni kwa sababu alitii, alifanya aliposikia. Imani si kwa kusikia. Baada ya kusikia alitii kile alichokisikia. Ndio imani yenye matendo. Alipoambiwa acha nyumba ya baba yako, toka nenda sehemu ambapo pajui, alitii. Biblia inasema alikuwa anaenda asipojua alipokuwa anaenda. Yeye alitii tu, nenda toka nyumba ya baba yako, ache, akatii. Alipoambiwa toa mwanao kama ni dhabihu, kamchinje mwanao Isaka, yeye hakuwa na mawazo mengi wala kumshirikisha mke wake Sara kwamba Mungu ameniambia nimtoe mwanangu sadaka dhabihu. Maana mambo ya rohoni hayataki kushirikishana. Aliyesikia sauti ndiyo ana hakika kwamba ni nani alimpa maelekezo na ndiye Mungu aliyemkusudia kwa ajili ya ABCD kwa habari ya maisha yake. Aliposikia sauti, Ibrahimu hakusita, hata kama alikuwa ndo mtoto wa uzeeni huyo huyo, alitii. Mungu aliangalia kutii kwake akamfanyia mbadala wa kondoo ambaye ndio kivuli cha Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25 tunamwona yule Rahabu aliyekuwa kahaba. Rahabu alikuwa hajaokoka, hana hofu ya Mungu, ni kahaba wa mjini anayejiuza, professional. Lakini alipotambua kwamba hawa ni chaguo la Mungu, Waisraeli, taifa la Mungu, ni maspai wapelelezi wamekuja kuchunguza nchi. Alipojua, hata kama alikuwa anafanya ukahaba, Biblia inasema aliwahifadhi, kwa kuwa alijua, aliamini hawa ni watu wa Mungu. Na Rahabu akahesabiwa kuwa mwenye haki kwa matendo yake. Alichukua action baada ya kuamini kwamba hawa ni watumishi wa Mungu. Wale maheroes wa imani kwenye Waebrania sura ya 11, andika. Wametaja kina Enoko, kina Ibrahimu, kina nani, kuanzia mstari wa kwanza pale. Wote walihesabiwa haki ni kwa sababu ya walitii kwa matendo baada ya Mungu kuambia jambo fulani.